Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mheshimiwa Babutale ameweza kuwajibu bwana wale wote ambao wanasema kwamba kitu ambacho aliweza kukiongea bungeni siku ya jana sio sawa kabisa kwa sababu aliweza kuwataja wasanii wengine ambapo watu wamechukulia kama vile jamaa alikuwa na chuki nao. Amemtaja mtu kama Lulu Diva kuweza kupewa mrabaha wa 550,000 wakati Kasimu Mganga yeye aliweza kupata mrabaha wa 50,000, lakini vile vile akasema kuna wasanii ambao BASATA inawafungia kwa sababu inajua kabisa hawa watu tuna maslahi nao, lakini kuna wale wengine ambao BASATA haina maslahi nao, hata kama waimbe matusi, hata kama waimbe nyimbo gani, wao hawazifanyii chochote. So mfano Diamond Platnumz yeye anatoa nyimbo ambazo labda kwa namna moja au nyingine zinakuwa haziko vizuri, kwa hiyo BASATA wanafungia. So Babutale anasema hiyo kitu sio vyema kwa sababu BASATA inajua kabisa Diamond Platnumz ina maslahi naye. Unaona, lakini mtu kama Marioo, Babutale aliweza kumtaja Marioo kwamba bwana yeye yeah, kama kuna ule wimbo wa Mama Amina akasema huo wimbo bwana unatakiwa ufungiwe. Unaona bwana. Sasa Marioo tukaona yeye ameweza kuelezea na kusema kwamba jamani, hapana, mimi nilisema Mama Amina na moyo wangu moyo anauminya, mama you know anauminya. Kwa akasema nikamuita Mama Amina, manake Mama Amina sasa yeye anavyoitikia ni yeye, lakini mimi sikumaanisha kitu chochote, nilisema tu Mama Amina. Unaona bwana. Sasa Babutale baada ya kuona watu wengi wanalalamika, Lulu Diva akalalamika akasema jamani, Babutale, ni bora kama unataka kutetea wasanii wako, tetea wasanii wako tu pasipo kukandamiza wasanii wengine, hivyo unakuwa unaiharibu tasnia. Sasa Babutale amekuja na kusema kwamba utetezi unaweza kubeba lawama. Unajua moja kati ya kazi kubwa ya mshumaa ni kuangaza na kuondoa giza lililotanda, lakini yuko mwingine anaweza kutafasiri kuwa anafanya ibada au ushirikina pale unapowasha mshumaa huo na asielewe maana ya mwanga anaouona. Ukitazama tasnia ya muziki kwa jicho la ushindani au ushabiki, unaweza kumlaumu kila anayesimama na kupigania maboresho ya paa linalovuja kwa kuwa wewe haujavujiwa au hauvujiwi na kuamini uko salama, kumbe nyumba ni moja na paa ni hilo hilo. Kwanza natamani watu ambao wanaujua muziki huu kwa kuusikia ndio waelewe zaidi kwa kuwa wanaoimba na kuandika huu mziki wana uelewa wa kina tayari juu ya kile nilichomaanisha, labda wajitie tu upofu. Unapokuwa baba au mwalimu, huwezi kumchagua mtoto au mwanafunzi wa kumtolea mfano pale unapodhamiria kujenga uelewa wa kile unachokifundisha. Kufundisha kwa mfano hakumaanishi ni kushtaki, kubeza wala kuumiza unayemtumia katika mfano, isipokuwa ni namna ya kulikoleza somo miongoni mwa wanaojifunza. Sisi kama familia ya muziki tutatetea na kupigania familia kutokana na tunayoyapitia. Hatutotumia mifano iliyo nje ya familia yetu. Hivyo tutamtaja yeyote aliyoko kwenye familia hii kama mfano ili somo letu liweze kueleweka. Zaidi ya yote, anasema hitaji ni kwamba tunataka ufanisi, maslahi, heshima na kutambuliwa kwenye hii tasnia ambayo tuna ushahidi wengine imetupandisha ngazi za kuaminiwa. Anasema hivyo utetezi usigeuzwe mtaji wa kutenganisha, kupotosha na kuunda migogoro ili kuwafanya wengine waone hawakuwa sehemu ya kutetewa bali kukandamizwa. Hapana, msivuruge somo jamani. Msivuruge somo. So huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika Babutale Kwamba bwana yeye aliweza kutaja tu hayo majina kama mifano. Ni sawasawa na unapokuwa darasani mwalimu unafundisha, basi kuna mwanafunzi unaweza ukamtolea mfano. Kwa mfano mtu fulani, mtu fulani. Sio kwamba unakuwa na nia ya kumkandamiza, kumbeza au kumuumiza. Hapana, ni katika tu kukoleza somo. So baada ya Babutale kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema kwamba kazingua bwana, ajishushe bosi wetu, sio kutetea. Hakukuwa na haja ya ule mfano wa kijana mdogo anayejipambania, sio poa. Kwa sababu kwamba atajua mwenyewe na siku akiongea hoja maana bungeni. Mwingine akaja akasema kwamba acha mvua inyeshe tujue panapovuja. Kwa sababu kwamba oh, hatuna muda wa kusoma ujumbe huu jamani. Kwa sababu kwamba katetea nini sasa hapo? Kwa sababu kuna wengine ambao amewataja kama wanapendelewa. Kwa sababu kwamba tatizo wa Tanzania wengi wanachukua vichwa vya habari kwenye online. Anasema kwamba na kuanza kutukana watu Babutale wakati hawajamsikia katika mazungumzo yote. Kwa sababu kwamba hivi ukisema Marioo anatunga nyimbo za matusi WCB, utaiweka wapi wakati ndo kitovu cha nyimbo za matusi Tanzania? Angetoa mfano wa nyimbo za WCB kwanza. Kwa sababu kwamba nyimbo za WCB zinafungiwa kila siku. Diamond kafungiwa nyimbo 5, Rayvanny Mwanza ilifungiwa. Kwa nini wasanii wengine nyimbo zao hazifungiwi? BASATA wana ajenda na WCB, ndicho anachokimaanisha Babutale. Kwa sababu kwamba kwa kweli wajinga ni wengi sana Tanzania, na hili gonjwa sidhani kama litakuja kuisha kabisa tangu enzi za Mwalimu mpaka leo. Kwa sababu kwamba someni vitu muvielewe jamani. Yeye kamaanisha kama makosa yakitokea basi yanafaa kuadhibiwa kwa wote waliokosa, na isikute wengine waadhibiwa na wengine wasiadhibiwe, ili kuwe na usawa. Lakini juu ya baadhi ya Watanzania yani ni wakosa kuelewa, basi wanamuona kama kaongea vibaya. Anasema sijui ni lini baadhi ya Watanzania mtajifunza na kuelewa mambo. Wengi wenu ni waropokaji tu pasipokuwa na hoja za maana na kuona kitu in positive way. Kila wakati mnakuwa tu na negative. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sawa sawa, kwamba sisi Watanzania sio waelewa. Nataka kimfano wewe kama wewe ni msanii gani au record label gani inayoongoza kutoa nyimbo za matusi nchini Tanzania? Kwa nini asitoe mfano wa hizo nyimbo za matusi? Anatolea mfano wa Mama Amina. Hapa naona mabishano ni mengi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.